Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Vidole au kisigino kwa kisigino. Mimi naongezea hapo pia kwa wale ambao watawacha, manake kama ilivyokuwa kipindi cha corona, ilikuwa kuna watu wanaswali tofauti tofauti.
Naam.
Hili nalo likoje kwa mujibu wako?
Alhamdulillah, nimekuja kauli Anas radhiallahu anhu, nimekuja kauli sahabi Anas, ilikuwa mambo ya Saria. Nimekuja kauli sahabi radhiallahu anhu amesema kunna nalsiqu alqadam bilqadam walmankib bilmankib, ilikuwa sisi tunakusanya nini visikino na visikino na mankib bilmankib.
Kisigino.
Ulama wakati sharhaja hadithi hii, ulama ahli sunna wanasema hii kama Hajar, Ibn Uthaymeen, wengi ulama wengine wanasema hadithi hii hakusudii udhahiri wake. Yani kivipi? Hadithi hii inakusudia safu tu anyoke. Natoa mfano mwingine. Allah katika Qur'ani ametoa mithali ya kufananisha wasahaba wakati wanafanya jihadi kupigana na wakafiri, jinsi imepangana safu. Qur'ani ametoa mfano gani? Anasema kaannahum bunyanun marsus, unafikiri kama matofali umepangana. Sasa wasahaba wamepangana kama matofali,
La,
maksudi yake nini?
manake wamenyooka.
Yani sio maana yake wapandane hivi, maana bunyan labda iko hivi. Ulama wanasema vile vile hadithi hii mguu inashikana na mabega kushikana, hakusudii hivi hivi, inama inakusudia safi anyoke. Sheikh bin Uthaymeen rahmatullahi alayhi alikuwa anasema katika kitabu yake kama sijakosea, Arkanul Islam, anasema rahmatullahi alayhi, huwezi katika sala kufanyia kazi hadithi hii, hadithi huu huwezi kufanya kazi kivipi? Hapo hapo ashikane hapa, mtu nyayo sio hapa chini, nyayo visikino na mtu na bega na bega, ninasema haiwezekani.
Nini visigino?
Kwa nini? Ibn Uthaymeen anasema kama hii visikino ya pembeni yako au ashikane kaab, kiarabu inaitwa kaab, kila lazima utanue hivi mguu wako, kila tanua na hii lazima yaachane. Huwezi hata jaribu. Tumleta watu wawili hapa mbele, aweke hapa ashikane na jua ashikane, haiwezekani, lazima hii inaachana. Sasa hadithi nakusudia safi anyoke. Alafu watu wengine wanatofautiana, mmoja mguu yake size 8, mmoja 15, mmoja 46. Sasa iwezi hii kupata muhimu hadithi, mujibu hadithi safu anyoke tu, ashikane naam, lakini anyoke, lakini sio unafanya hivi, hapana, sio maksudi hadithi hii kama ulama wanasema. Naam,
Na mmoja yule anauliza Abu Usama, ipi hukumu ya mwanamke aliyeachika, aliyeachwa bila ya talaka kisha akaolewa na mwanamume mwingine, nini hukumu yake?
alhamdulillah, mimi naona swali hii nagongana mwenyewe. Anasema bibi, hukumu mwanamke imeachwa alafu hajamba talaka. Sasa imeachwa hajamba talaka, hii naona bado sijaelewa.
Yaani mwanamke kaachwa lakini bila talaka, hayupo kwa mumewe, hajapewa talaka, hajapewa sasa talaka, kaondoka, alafu akaenda kuolewa na mwanamume mwingine.
Yaani katamka lakini hajaandika. Hapana, hii haramu. Mwanamke hawezi kuachika kuondeka kwao, kuondeka kuacha nyumba ya mume wake au amegombana, sio maana yake umeachika. Kuachika lazima mwanaume atamke talaka. Madama hajamba talaka kutamka, na ameenda zake, ameolewa na mume mwingine, ni haram, na huyu mume ajue kaoa mke ya mtu, na hii haram, na anafanya zina. Naam,
Al-Baalawi anasema shekhe, mimi swali langu, je, inafaa kuswali swala nyuma ya imamu anayeomba maiti na kuabudu makaburi kama masufi wengi wanavyofanya?
alhamdulillah. Katika manhaji wa salaf tumesoma na sahaba ridwanullahi alaihim, wana qaida anasema nusalli khalfa kulli barrin wa fajir wa nusalli ala kulli barrin wa fajir, tunasali nyuma ya mtu mwovu na tunasalia baada ya kufa mtu yote mwovu, maadamu huyu mtu bado Muislamu. Lazima tuchukue hivi. Wasahaba walikuwa wanasali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf, alikuwa dhalim. Mwingine wanasali mtu ambaye amelewa, kunywa pombe kabisa, wanasali nyuma yake, madama kiongozi wa Islamu wakati ile ameweka yeye, ili asilete farqa baina ya watu walikuwa wanamtii. Sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Umar, wamesali nyuma watu waovu kabisa ambaye ni wana matatizo, lakini Waislamu, naam, Muislamu asi anakunywa pombe. Hii lazima tuelewe. Ama kauli ndugu yangu anasema hao wanamwabudu kaburi. Mtu kama anaabudu kaburi, anamwomba ghaira Allah subhanahu wa ta'ala na maksudi na maabudu kabisa ibada, huyu ni kafir, ibada ghaira Allah. Lakini kama anakusudia bado wa ndugu zetu wao wanaenda kufanya kaburi ziara, wanatawassul kwa maiti hiyo, wana ushahidi wao, lakini hawaamini kumwabudu, wanaona kama tawassul. Hao hawezi kumkufurisha, hawezi kumkufurisha hao, kama imetaja Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi wa ghayruhum. Kwa nini tunasema hivi Sheikh? Maanake huyu hajakusudia ukufuru. Lazima hivi, hata kama amefanya kufuru, mimi sithibitisha au anaabudu kaburi, lakini kwa kama yeye ameuliza, yani namna ameuliza kama ni kweli, hakuna Muislamu anaabudu kaburi, sasa sio Muislamu tena. Lakini kama anakusudia, baada ya watu wanafanya kitu kwa kaburi, wanaamini tawassul sio ibada, sio umeelewa? Na wanaamini tawassul inafaa. Wana hadithi nyingine haujui kama dhaifu au maudhu, hadithi nyingine umefahamu vibaya, basi kosa, lakini hatuwezi kumkufurisha hivi moja kwa moja, hatuwezi kumkufurisha. Kwa nini? Huyu mtu maksudi yake sio hamaabudu mtu wa kaburi, maksudi yake hii ana tawili nyingine tawassul. Na mtu kama ana tawili nyingine hatuwezi kumkufurisha sisi. Kwa nini? Allah katika Qur'ani amesema katika Surat An-Nahl, wakati Ammar bin Yasir radhiallahu anhu, Yasir radhiallahu anhu, Ammar babake, kafiri umempiga, umemtesa, asema mtukana Mungu na mtume, kamtukana yeye hataki. Kaja kwa mtume asema nitakufuru. Kushuka aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Baadaye Mungu asema walakin man sharaha bil kufri sadran. Sema nataka aya hii, atakufuru huyo amefanya kufuru kwa moyo yake alikuwa anapenda kitu, anakusudia. Walakin aya nyingine, walakin ma ta'ammadat qulubukum. Hawa watu kama hata wewe unaona hii kitu haifai kufuru, wao sio maksudi yao kufuru, haitaki kufurusha ndugu zako, lakini nzuri kaa nao bana, wewe unafanya hivi kwa nini? Aweza na hoja, ana tawili, ana hadithi, lakini atakwambia mimi si maabudu kaburi, maabudu Mungu. Sasa huyu sio maksudi yako maabudu kaburi. Kufurisha watu aina hii haifai. Na nasaha wangu kufurishana, ndugu zangu, ni neno hatari sana. Hii neno mimi mara nyingi naita ni nuclear
Gombo.
bomb, hatari. Kwa nini? Mtume katika hadithi anasema alayhi salatu wassalam, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihima ahaduhuma fa in kana kama qala wa illa halat alayhi au raja'at ilayhi. Unaambia ndugu yako kafiri, hii nenda haendi bure. Kama sifa kafiri kweli anayo, itamvaa yeye, wewe usha Ushasalimika. Kama hana sifa ya kufuru itarudi kwako wewe, utakuwa kafiri. Sasa nasaha wangu, usimkufurishe Waislamu wanatamka shahada, wanasali sala tano, wana haji, wanasimamisha arkani Islam tano, usimkufurishe hovyo hovyo. Kufu aman qala la ilaha illa Allah. La ilaha illallah neno nzito sana. Kumbuke hadithi Usama radhiallahu anhu, wakati huyu kafiri unapigana naye, wakati takumuua katamka shahada, kamua, kaambia Mtume kakasirika vibaya sana. Si kwa nini akataltahu, umemuua yeye anasema la ilaha illallah? Anasema ndio. Mtume anagopa alikuwa kifo tu, anajikinga. Mtume anasema umebasua moyo yake, umejua, anasema uongo au nini? Utafanya nini Usama siku kiyama? La ilaha illallah atasimama mbele ya Mungu mahakama, atakushtaki. Maana la ilaha illallah neno hatari sana. Mimi nasaha wangu, mtu yote Muislamu atamka shahada vizuri, anasali, anafunga, anaenda haji kama ana uwezo, anatoa zaka. Hata kama unaona amefanya vitu fulani inaonekana kama haiko sawa, usimkufurishe haraka haraka, manake ni hatari. Hii ya kwanza. Ya pili, tuna kaida inasema laysa man waqa'a fi al-kufri waqa'a al-kufru alayhi, sio kila mtu amefanya kufuru amali tunasema hii ni yeye kafiri kabisa. Hapa nasema kama hao huyu jamaa anasema kweli kafiri, mimi sithibitishi ukafiri wao, lakini kama anasema yeye, kwa nini? Yuko mtu anaweza kufanya Uislamu kitu kufuru na hajui, na sio maksudi yake kufuru, hawezi kufuru. Natoa mfano mbili tu kwa haraka haraka. Hadithi maarufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoa historia katika watu wa zamani, kwa mtu yuko jangwa wa safari, anaangamia, katika ngamia kaweka maji, chakula, kila kitu, kalala, ngamia kapotea na masafa ndefu sana. Basi kakaa sehemu, kasalimu amri, yeye atakufa tu, maana atakufa njaa, kwa njaa tu na kiu. Baada muda Allah amemrudisha ile ngamia, kafungua macho kaona ngamia amerudi, amechanganyikiwa, anasema nakushukuru mja wangu, wewe mja wangu na mimi mola wako, Allahumma anta abdi wa ana rabbu. Sasa kufuru, lakini Mtume asema akhta min shiddatil farah, kufarah, kufurahi tu, ngamia imerudi, amechanganyikiwa, hajui anasema nini. Na hadithi nyingine, Muadh radhiallahu anhu kaenda kule Sham, Palestina kule, kaona watu wa askofu, watu wao wafuasi wao wanamsujudia huyu jamaa, wanamsujudia kabisa. Yeye kaja moja kwa moja akamsujudia Mtume, na kumsujudi kwa ajili ya mtu katika dini yetu haram, ni shirki, ni kufuru. Mtume anasema unafanya nini? Anasema wao wanamsujudia wao, bora wewe Mtume wa Allah unastahiki. Mtume anasema usifanye hivi, kama mimi namamrisha mtu amsujudie binadamu, amsujudie binadamu, nilikuwa natoa amri mwanamke amsujudie mume wake, lakini Mtume hajamwambia nenda bana wewe oga, tamka shahada, hajamkufurisha. Alikuwa hakusudii kufuru. Hapa nakusudia mtu huenda atafanya kufuru, lakini kama hakusudii huwezi kumkufurisha mtu mpaka ujue kwa nini amefanya hii, ametegemea nini, ana tafsiri gani. Naam.
Haya, Idri Khalifa anasema kwa nini watu wanasherehekea maulidi wakati Mtume hakuwahi kusherehekea hiyo maulidi? Mnasema swali lake naona alikumaliza.
Alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesherehekea siku ya kuzaliwa yeye, alikuwa anafunga na ameulizwa kwa nini unafunga sana Jumatatu na Alhamisi? Anasema Jumatatu siku nimezaliwa. Sasa Mtume siku amezaliwa alikuwa anasherehekea, alikuwa anafunga, kwa sababu kama hadithi iko wazi sahihi kabisa. Baada Mtume kafa sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume yuko hai hajasherehekea siku amezaliwa kama leo watu wanafanya. Kasherehekea, kafunga tu, kafanya ibada hii tu, wala hajaamrisha sahaba awasherekee namna fulani. Yeye hajafanya na sahaba hawajafanya, na wema umetangulia hawajafanya.
Na madhehebu nne, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal hajawahi kufanya mambo hii. Baada hao karne bora tatu umeondoka, umeanzisha watu walikuwa wanatawala Misri, inaitwa Al-Ubaidiyun, lakini wao walikuwa wanaitwa Al-Fatimiyun, wanakusudia wao kizazi wa Fatima wa Sharifu. Walikuwa sio kizazi wa Fatima wa Sharifu, walikuwa uongo tu, walikuwa Shia hao. Wao wameanzisha maulidi siku mzaliwa Mtume, kusherekea kuzaliwa Mtume, kuzaliwa Ali radhiallahu anhu, kuzaliwa Fatima radhiallahu anha, kuzaliwa Al-Hasan radhiallahu anhu, Al-Hussein radhiallahu anhu, kuzaliwa mfalme wao. Walikuwa wanashughulishia watu katika mwaka iko kusherekea sita. Umeelewa vizuri? Sasa baada kutokea hivi, ulama wengine wanaona hii ni bid'a, wote wamekubali bid'a. Hata Ibn Hajar Asqalani na Imam Suyuti anasema hii kusherekea Mtume ni bid'a. Suyuti anasema Ibn Hajar ni bid'a, ananukulu kwa Ibn Hajar Imam Suyuti rahmatullahi alayhi anasema bid'a wa salaf hawajafanya. Ni kweli, lakini vile vile Imam Suyuti na Ibn Hajar vile vile mwenyewe anasema hii ni bid'a hasana. Madamu watu wanajumuika kusoma sira ya Mtume, na kama wanakuja maskini wanaomba sadaka, wanasoma sira ya Mtume, kumsalia Mtume, anasema mimi sioni dhambi au mbaya, na akatumia kiasi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasherehekea baada kwenda Madina siku Allah ameokoa Sayyidina Musa alayhi salam na Allah ameangamiza Firaun na watu wake. Sasa baada yani maulidi imetokea wakati ile na ulama wamefanya hivi, yani baada kutokea maulidi ulama wamekhtalafiana. Ibn Hajar anaona inafaa, Suyuti anaona inafaa, na wengine anaona hapana, haifai, ni haram. Sasa baada kutokea maulidi ulama wamemkuta wakhtalafiana, kwambia Ibn Hajar anasema inafaa, Suyuti anasema inafaa, na wengine. Imam al-Fakihani anasema bid'a sayya, mbaya, bid'a haifai. Lakini maksudi yangu Sheikh Sami Taymi anasema bid'a mbaya haifai. Lakini vile vile Sheikh Islam sehemu nyingine anasema huenda Allah Taala ataamba thawabu hao wanasherehekea wa mzazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nia yao na kupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si maksudi yangu watu ambaye wanaona maulidi kwao haifai kabisa kabisa, au mqinai na mambo hii, na hao wanaona maulidi ya Mtume kusherehekea inafaa, maanake ni sunna bid'a hasana, wanayo ushahidi wao na washekh wao, na hao wanaamini hawezi kuacha, na hao hawezi kusoma. Sasa mimi rai yangu, kila mmoja ana msimamo wake na ushahidi wake, awaheshimiane, asikufurishane. Kama unaweza kaa sehemu kufanya mudhakara, sisemu mdahalo mbele ya watu, maana mdahalo wengine kama watu wanavutana Yanga na Simba kwetu. Hii sio ilmu. Kukaa kuangalia ulama wanasema nini, unapata faida upande wa pili wote. Lakini naona upande wa wili kila mmoja anavutana wengine, na kila mmoja ana wafuasi wake nyuma yake, na kupasuka hii mbili A B, kukufurishana. Hao wanasema hao wa khurafi wa kufri wa shirki, na hao wanasema hao wahabi wanampata Saudia hela, si watumia Amerika si ni hao wahabi hao wabaya hao hapendi Mtume. Basi haileti picha nzuri katika Waislamu. Na Waislamu wameamua sisi tu. Samira yangu, miaka yote hii watu wanarediana na mafanikio hamna, bora asikufurishane. Huyu anasema maulidi asimkufurishe ndugu yake hao kwamba jina Wahabi nini hao kafiri, hampendi Mtume. Mtu yote wengine wanaamini mtu yote hajahudhuria maulidi yeye hapendi Mtume, kafiri, ikosa. Na hao vile vile mtu anasema maulidi usimkufurishe, kufurisha Uislamu ni hatari kama nimesema awali hapo. Sasa maulidi haipo zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama ya sahaba, zama wema wametangulia. Imekuja baadaye kama nimesema, wako ulama tunamheshimu wanasema ina nzuri. Mimi wangu wengine wanasema haifai. Lakini katika hao sijaona mimi Wamekufurishana hata moja, wameheshimiana. Sasa mimi naona watu waheshimiane. Waislamu tuna mambo mengi sana leo baina yetu ipo. Baina yetu ipo. Mfano nasema umoja hatuna, wangapi watoto wetu wana matatizo, Waislamu mwingine wanaume wanataka kumsaidia hamna. Yaani tuna mambo mengi ujamii sisi kama tunashikana pamoja tuheshimiane, madamu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa wote ilikuwa tutafanyikia tutafanya maendeleo na wazazi vizazi wetu nakuja, lakini tukae hii masala hii kila siku tunakufurishana, hii sio dini wala Allah akubali mambo hii. Nataka watu amgobe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuamche Mungu, wala usishughulike mimi niko pana gani au usishughulike hivi. Kwa mimi shida yangu masaili hii, watu wakae vizuri, aheshimiane, usimkufurishe ndugu yako, usikufurishe ndugu yako na usilete chuki. Mangine mimi kitu ninaudhi, acha niseme kidogo na dukuduku inaniudhi kitu kingine. Social media watu wanasikiliza watu wengi sana, watu wengine ambao sio Waislamu, ambaye sio mtu ambaye sio Waislamu anachukia sisi. Yuko wengine ambao sio Waislamu wanapenda Waislamu, lakini yuko wengine hawapendi Waislamu. Sasa kwa watu wewe unatoa hii, unamkashifu ndugu yako, unamsema, unamfuruhisha watu wa adui yetu nje, wanaona Waislamu hivi. Mimi na siku moja nilikuwa sehemu Morogoro, yani maksudi yangu naleta hii kisa hii, kila kitu usikimbilie social media. Kaeni chini, ongeeni kwa kunywa chai. Kama Shafi'i amefanya munakasha na watu, walikuwa mkaa hivi. Shafi'i amefanya munakasha na Aba Musa masala, umeshinda kuelewana. Jamaa kachukua kidogo, kamtafuta, sema ya Aba Musa, hata kama mimi na wewe hujakubaliana na masala, lakini bado tubaki ndugu tu. Sijui umeelewa. Khawarij Ali bin Abi Talib amemkufurisha Ali na wasahaba, Ali amempigana nao, anasema kufar, anasema sio kufar, min al-kufr farru, kamba udhu ndugu zao. Sasa sisi tulikuwa tumbani udhu. Nataka nimalizie hii. Siku moja yuko Morogoro, kijana mmoja amenihadithia kule, yeye anaongea, lakini mimi nilikuwa nahuzunika sana, lakini watu walikuwa wanacheka, lakini mimi sijacheka, nilikuwa nahuzunika. Anasema yeye yuko katika Kenya kule sehemu, yeye yuko mdogo, watu wanagombana, mzazi wa mtume yupo, hamna yupo, yeye yupo anasikiliza. Anasema yeye amekaa muda, alikuwa kila anasali atahiyat, ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, hasemi. Muulize kwa nini? Ana ashhadu an la ilaha basi anamalizia, anatoa salamu, yani Muhammad rasulullah hamtaji katika tahiyat, wakati hii ni nguzo hasa katika tahiyat ya mwisho. Mwambie kwa nini? Wakati ile yeye anasema mimi hao hawajagombana kwa ajili ya Allah, wanagombana mtume akabaka aelewane, mtume ache simtaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa nakusudia mimi ugomvi wetu hii, kumbe watu wengine tunamfitinisha katika dini hatujui. Mwingine atakusilimu, unaona hao mwenyewe haelewi, yani watu nje hawajui dini, hawaelewi ni shida wao, wanafikiri watu wanagombana mtume yupo hamna. Yani sijui lugha yangu imeeleweka.
Naam.
Sima nasaha wangu tufikishe dini ya Allah watu kwa hikma na uslub, na tuache kukufurishana upande wote. Naam.
Inshallah. Kuna jambo jingine kabla, kwa sababu ya wakati, kuhusiana na suala la bid'a. Nimekusikia hapo umezungumzia kuna bid'atul hasan na bid'a nyingine.
Naam.
Swali linakuja hapa kwamba je, hadithi inasema kwamba kila bid'atun dalala.
Naam.
Kaif hapa kuna bid'atun hasan, kuna bid'atun sayyi'a. Ikoje hii?
Naam, alhamdulillah. Huna Mtume kasema, mimi kwanza nasema bid'a hasana. Mimi nilikuwa nanukula kwa ulama.
Taban, naam.
Na kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Na Abdullah bin Mas'ud kasema kullu, au Abdullah bin Umar, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Ipo kwa athari hii. Lakini wao wanasema bid'a hasana ipo, wanategemea, wanasema ushahidi wao mimi nakupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa wasahaba wamefanya kitu katika dini, umeelewa?
Alafu wanatumia kaulu Umar radhiallahu anhu, akasema bid'a ni'matul bid'a hadhihi, bala kukusanya watu wao, yani wanakusudia lazima ile kitu moja. Hawa wanasema bid'a ambayo ina connection katika dini, ina asili katika sharia, lakini namna yake imebadilika, ni nzuri. Mfano, si hivi sisi tunafanya mashindano ya Qur'ani, Mtume kafanya kama hivi, si bid'a sayya hii? Hapana. Kwa nini nasema ina asili katika dini ambayo mfano Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam wasahaba ambaye kamfanyia siku ya kiyama watu Allah anamfanyia kama mashindano ya Qur'ani, iqra warqa warattil fa inna akhir manzilatika inda akhir aya taqra'uha. Hii tayari mashindano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mzazi yote mtoto wake amehifadhisha Qur'ani anavalisha taji ya ufalme mbele ya watu. Hii siku ya takrimu, na sisi tunafanya mashindano kumkirimu hawa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu hafidh Qur'ani anamtanguliza kwa sala, kusalisha kwa mtu mwingine. Sahihi moja ataka mwanamke mmoja asema tahfadh shay min al-Qur'an, naam, soma. Haya, nimekisha kuozesha mwanamke hii. Yaani kufanya mashindano au kusoma Qur'ani kwa mtume ipo. Sijui umeelewa vizuri. Asili ipo. Na Allah ameamrisha tusome Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani. Sasa hapa tunaomba kama tahfiz moyo. Kuna mtu kusema na bid'a. Kama anasema bid'a huyu hajui dini. Sasa wao wanasema hii kitu ina asili. Wanasema wao. Na kullu bid'a dalala ni ulama wengine wanasema ni am mutlaq, wengine wanasema am uridu bihi al-khusus. Hii ni masala ina واختلافنا ulama, lakini wao mimi nakusudi wao wana tafsiri yao, wana mshika wao, wana washekhe wao ambao wanafanya maulidi, sio watu eti wameamka katika usingizi wanafanya kitu. Lakini maksudi yangu kila mmoja mridhika na rai hii, akae chini aongee bila chuki, bila kuvutana, bila kufadhihishana, atafute haki pamoja watabata. Ni masala khilafia baada ya kutokea hii kullu bid'a dalala, hii khilafia ulama wameongea, siwezi ku maana nitaka darasa ya mwezi mzima kila mmoja anasema nini nini, sawa. Wao wanasema kullu bid'a dalala, ambaye mtu ameanzisha bid'a katika dini hana asili, hii dalala. Lakini mtu kaleta bid'a ana asili katika dini, asema huyu yani bid'a namna yake, lakini ina asili katika dini. Wanachukua kauli Imam Shafi rahmatullah alayhi mathalan, anasema kila kullu ma uhditha, kila kitu umeweka katika dini ina asili katika dini, fa huwa mahmud, yakubalika, fa huwa mahmud. Na kila kitu umeweka katika dini ambaye hana asili ni madhmum. Yani aqwal wanatumia aqwalu salaf na mambo mengine, si mambo pana pana sana. Naam,
Wahid sual.
naam,
Kuna kitu kimoja kinachanganya kwenye jamii. Anasema kwamba kuna siku moja nilikwenda kushuti sehemu. Baada ya kwenda kushuti nikaambiwa kwamba wewe usishuti hapo, hiyo ni haramu, usishuti. Mawaidha alikuwa ni haramu, haina asili ya kwenye Uislamu. Sasa swali lake anauliza, je, kwenda kushuti kwa ajili ya dini, kuchukua picha kama hivi au kupiga picha hizi za kawaida kwa ajili ya tuseme kama pasipoti au mambo ya kawaida, ni sahihi kwenye Uislamu? Maanake tunapigwa mbesteni mpaka kunyooshewa vidole, na hatutaki jambo hili.
alhamdulillah. Masala ya picha hawa wanatumia, wanategemea hadithi ya Mtume sallam, hadithi Aisha radhiallahu anha. Mtume katika hadithi, maana muda naona tuongea mukhtasar. Mtume sallam anasema watu wanatengeneza picha hii siku kiyama, wanaambia huyu wanaadhibiwa katika jahannam. Na wengine wanaambia puliza roho, na hawezi kupuliza roho. Katika kauli na nguvu na sahihi kabisa, Mtume wakati wake sallam hakuna picha ya photograph Ilikuwa hii ya kuchonga na kuchora, kuchonga na kuchora, kuleta hapa kufananisha sio sahihi. Na nimesikia wengine nasema kullu musawwir, kila mmoja anatengeneza musawwir yu'adhab bihi. Sasa wakati tafsiri musawwir katika hadithi anasema biga, anapiga piga picha. Hii tafsiri yenyewe kwanza sio sahihi, na mimi namwambia nasoma aya hii nitafsirie katika sura Ali Imran mwanzo, Mungu anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Kwa tafsiri yake ambayo sio sahihi, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupigeni picha ndani ya tumbo ya mama zenu. Sasa Mungu anapiga picha au anaumba? Hawa maana yakhluq. Na Mtume anasema hadithi ya musawwirun, anakusudia ni watu wametengeneza kichwa, kuchora pua, yani kama amefanana, yudahiuna Allah, yudahiuna khalq Allah, wanafanana na jinsi Mungu anaumba. Sasa mtu anapiga picha hatengenezi, amegandisha ile picha tu kama kioo ama kama maji. Hata kama anakupiga picha mimi simi, sasa sema nimejitahidi bana, nimekutengeneza. Picha yako ile tu kivuli tu nimegandisha. Sasa kuchukua hii photograph kupeleka katika picha hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam haramu, haingii hapa. Na katika jina wa Allah al-Musawwir, haya tafsiri piga picha, la wal billah, huwa al-Khaliq. Sasa hadithi ya picha Mtume rasuli kutengenezwa, kuchora, kuchonga ile watu watababudu. Hii kwanza watu aelewe hivi. Alafu ya pili, leo tunaona Makka, Sheikh Fauzan, wana zetu wote katika hii wanatoa. Sasa picha hii unapiga, tunaangalia, unapiga kitu nzuri kwa manufaa wa Waislamu, halali. Unapiga kitu mbovu mbaya, kina mama uchi, haramu. Sasa wewe lengo yako kufikisha wangapi amesoma dini kupitia hii TV. Sasa ni kupiga kurekodi hii sio haramu, wala hao wanasema hao ndugu zetu, mimi namjua, naheshimu kauli yao, lakini kauli yao haina nguvu kabisa. Naam.
Shukran, tuishie hapa kutokana na wakati. Subhanallah.